Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena kwa siku ya leo ambapo tumepata neema ya kujifunza tena mfululizo wa somo ambalo linasema jua utofauti kati ya imani na kumwamini Mungu ili uweze kukua kiroho. Jua tofauti kati ya imani na kumwamini Mungu ili uweze kukua kiroho. Hii ni sehemu ya pili ya mfululizo wa somo ambalo tulianza mwanzoni mwa mwaka huu, na leo Mungu ametupa neema ya kuendelea nao tena kwa uchache, lakini kama Mkristo ni somo ambalo linaweza likakusaidia katika mambo kadhaa ambayo inawezekana unakutana nayo na hujafahamu bado kwamba jibu lake halisi katika changamoto ulionayo ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika msingi wa somo letu tulisoma kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kumbuka somo linasema hivi: ufahamu utofauti wa kumwamini Mungu na kuwa na imani ili uweze kukua kiroho. Nimekusomea hilo andiko makusudi kabisa kama msingi wa somo letu ili uweze kufahamu kwamba katika maisha ya sisi wa Kristo lazima uwe una vitu viwili. Moja, uwe unamwamini Mungu, lakini pia uwe na imani. Biblia inaposema katika kitabu cha Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia. Nilikuambia kwamba kuna utofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Biblia inaposema katika Warumi 10:17 kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kule kusikia, nilikwambia ukisoma Biblia ya Amplified, kule kusikia kumetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kwamba ni kusikiliza, yani ni hearing. Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitoa mfano nikasema inawezekana ukawa kwenye chombo cha usafiri, kwa mfano upo kwenye ndege, na wale wahudumu wa ndege, akatokea mhudumu akaanza kutoa matangazo mbalimbali. Chukulia anaongea matangazo kwa Kifaransa na wewe ni Mswahili au ni Mtanzania, manake kile kilugha cha Kifaransa ukifahamu. Yule mtu utakuwa umemsikia, lakini utakuwa hujamuelewa. Kwa hiyo akitokea mtu akikwambia hivi, kulikuwa kuna tangazo kwenye ndege, lilikuwa linasemaje ile tangazo? Wewe utakuwa unajibu kwamba nilisikia anaongea lakini sikujua anachosema.
Nyingi kuliko mchanga wa baharini, unainua na kuketisha na wafalme, ni wewe.